Jeshi la wanamaji la Ukraine lilitekeleza shambulio katika kituo cha kuhifadhi silaha karibu na mji wa Kursk huko nchini Urusi usiku kucha, amesema hivyo jenerali wa majeshi wa Ukraine katika siku ya leo ya Julai 31, yani mwisho wa mwezi wa saba ya mwaka 2024. Kabla ya undani wa ripoti, pia nakukumbusha ubonyeze neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, na asante kama tayari, na karibu sana JMTV. Jeshi la wanamaji la Ukraine lilitekeleza shambulio katika kituo cha kuhifadhi silaha karibu na mji wa Kursk huko nchini Urusi usiku wa leo, amesema hivyo jenerali wa majeshi wa nchi ya Ukraine. Eneo la Kursk liko umbali wa kilomita 100 ambazo ni sana maili 62 kaskazini mashariki mwa mpaka wa Ukraine na karibu kilomita 700 kutoka mkoa wa Odessa ambako makao makuu ya jeshi la wanamaji la Ukraine yanapatikana huko. Shambulio hilo lililofanywa kwa ushirikiano na vikosi vingine vya ulinzi lililenga ghala la kuhifadhi silaha na vifaa vya kijeshi karibu na mkoa huo wa Kursk huko nchini Urusi, ambapo kazi ya ulinzi wa angani wa maadui na milipuko katika kulenga pointi ilizingatiwa, amesema mkuu huyo, na kuongeza kuwa taarifa kuhusu matokeo ya uharibifu huo zitawekwa wazi hivi karibuni. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilidai kuwa imerusha kombora moja la Neptune juu ya Kursk Oblast katika usiku huu ambao umekwisha kupita. Neptune ni roketi ya chini ya Ukraine iliyozalishwa ndani ya nchi kwa kiwango cha juu cha kilomita 300 ambazo ni sana maili 190, ambapo pia vikosi vya Ukraine vinaripotiwa kutumia makombora ya Neptune kuzamisha bendera ya Bahari Nyeusi ya Urusi Moskva mwezi Aprili ya mwaka 2022. Alexei Smirnov, kaimu gavana wa mkoa wa Kursk, ripoti kwenye jukwaa la kijamii la Telegram majira ya saa 2 asubuhi wakati wa huko ya kuwa moto ulikuwa umetokea katika kituo ambacho hakikutajwa jina katika mkoa huo, ambapo pia Alexei Smirnov alidai ya kuwa moto huo ulikuwa umewekwa kwa muda wa saa 4 asubuhi saa za huko nchini Urusi katika eneo la Kursk. Licha ya shambulizi hilo la Ukraine huko Urusi katika eneo hilo la ghala ya silaha, pia kikosi cha ulinzi wa anga cha Ukraine kimedai kuwa kilifanikiwa kutungua ndege zote za mashambulizi 89 aina ya Shahedi ambazo zilizinduliwa na Urusi katika shambulio la halaiki usiku kucha uliopita, pamoja na kombora moja aina ya KH-59. Jeshi la anga la Ukraine limethibitisha hivyo muda mchache baada ya kutoka kwa ripoti ya shambulizi hilo. Shambulizi hilo lilikuwa katika jiji la nchi hiyo ya Ukraine maarufu kama Kiev. Ndege 9 zisizo na rubani ziliachwa juu ya Kherson Oblast, ndege 6 zisizo na rubani pia zilitupwa juu ya Dnipropetrovsk na ndege 4 zisizo na rubani zilitupwa juu ya Mykolaiv Oblast. Ripoti hii ni kulingana na mamlaka ya maeneo hayo. Na utawala wa kijeshi wa jiji la Kiev ulisema ya kuwa shambulio hilo lilikuwa shambulio kali zaidi la ndege zisizokuwa na rubani katika mji mkuu kufikia sasa katika mwaka huu 2024, huku vikosi vya ulinzi wa angani vikiharibu ndege zaidi ya 40 zisizokuwa na rubani katika anga ya mji huo na maeneo ya karibu. Jengo moja la makazi huko Kiev Oblast lilishika moto baada ya kupigwa na vifusi vilivyoanguka, imeeleza hivyo taarifa ya dharura ya serikali ya kwamba jengo hilo lilikuwa miongoni mwa majengo 13 yaliyoharibiwa na vifusi vilivyoanguka katika eneo hilo. Jeshi la angani lilisema ya kuwa shambulio hilo ni miongoni mwa mashambulio makubwa zaidi ya ndege zisizokuwa na rubani yaliyozinduliwa na Urusi tangu kuanza kwa uvamizi kamili mnamo Februari ya mwaka juzi, yani mwaka 2022. Shambulio hilo lililodumu kwa zaidi ya saa 7 lilishuhudia ndege zisizo na rubani zikiingia jiji la Kiev katika mawimbi kutoka karibu pande zote katika eneo hilo. Makundi ya zimamoto kwa njia ya simu, vyombo vya anga vya busara, ndege za kijeshi, vitengo vya kuzuia makombora ya ndege na vita vya kielektroniki vilihusika katika kurudisha mashambulizi. Kikosi cha anga kimesema ya kuwa kombora la KH-59 lilirushwa wakati lilipojaribu kulenga Mykolaiv katika nchi hiyo ya Ukraine. Inakumbukwa Urusi ilianzisha shambulizi la ndege takribani 90 aina ya Shahedi zisizo na rubani katika shambulizi la halaiki dhidi ya mkesha wa mwaka mpya, ambapo pia ndege 87 kati ya hizo idara ya ulinzi wa anga ya Ukraine ilifanikiwa kuzizuia ama kuzidungua. Na hivi ndivyo namna ambavyo pia siku ya leo ya mwisho mwezi wa saba mataifa hayo mawili au majeshi hayo mawili ya Urusi na Ukraine yamejibizana ama yamefanya mashambulizi kwa kujibizana, hasa kwa kutumia ndege zake ambazo hazina rubani, ambapo pia jeshi la Ukraine siku ya leo limeripoti ya kwamba lilifanikiwa kulenga moja kati ya gara za silaha katika eneo la Kursk huko nchini Urusi, huku pia jeshi la Urusi lenyewe likirusha ndege zake kibao katika jiji kuu la nchi hiyo, jiji la Kiev. Hivyo pia taarifa zaidi endelea kuifuatilia na kuitembelea JMTV kila siku, ili pia ripoti zingine hizi ambazo kila siku nakufahamisha basi uweze kuzipata kwa muda mwafaka kabisa. Asante. Hii ni JMTV.